Ngo Ahamadi tuzabongo, Ahamadi tuzabongo, mziba pengo nani? Kuukako ni hasara, zitaangamia tungo, walobaki kila mara, lugha waipa maungo, Kiswahili cha kibara kilo juu ya ulingo, kuondokako ni pengo, mziba pengo ni nani? Ahmadi Banasiri, tatua penye mafungo, kwambakwe ndiwe mahiri, miongo si miongo, sigambera uamiri, vua mato siwe tongo, kuondokako ni pengo, mziba pengo ni nani? Sijui kama naeleweka ya Rabbi. Ahmadi Banasiri, ni yupi chako kiwango? Takase yako swadiri, hapokuze ndiwe jengo, Kiswahili kisitiri, vasusuike varongo, kuondokako ni pengo, mziba pengo ni nani? Mwana Wanasiri sita, utengapo penye tengo, ukitapo umekita, ukiteto ja kigongo, ukihami kimvita, ongo kisipakwe ongo, kuondokako ni pengo, mziba pengo ni nani? La mwisho, sina dharau na waenzi baba zangu, sitaki munisahau, tawambia jina langu, ndimi Rajabu Pilau, mzawa watakaungu, Ahamadi mbuya wangu, mziba pengo ni nani? Juzi nilikuwako pale Ngomeni, kuna binti yetu pale afanya chai. Subhanallah. Basi ajabu, badili ya kusema ntilia chai, kisha nikaulizwa nkuwekee chai, uniwekee nitakuja kunywa saa ngapi? Nitilia chai, wanaambia nkuwekee chai. Nini? Watu wa bara wanaambiwa tia tia matukano. Basi ikiwa matukano, wanaanza kutukana hawa wazee wetu. Akimwambia mkewe ntilia maji ndooni unipelekee chooni, leo itakuwa niwekea maji kwa ndoo. Na hivi mpaka dakika hino vijana wa hapa hapa Kuze, watoto wanzaliwa kindi kindati, wana wa kijomba, wallahi wakipiga magongo kijomba ajabu. Mtu akwambia misikiti haya hapa Mombasa, misikiti haya basi na majumba hii. Hii ndio dhiki tulionayo, hii ndio dhiki tulionayo. Nakumbuka wakati mmoja, nafikiri ilikuwa katika 1950 hivi au 51, basi ilifanywa sherehe kule Kilifi ya wanajeshi waliopigana vita vya pili vya Mwingereza na Mjerumani. Sherehe ile ilikuwa kubwa sana, kulitindwa ng'ombe 7. Bakaja wale wanajeshi wa zamani zamani, watoka nde kwengine si wajui, lakini watakaungu na wajua. Wa kwanza ni mzee Bakituna Bara, wa pili Mbabu Matangila, watatu Mbabu Zidiheri, wanne ni Mberwa, watano Ramadhani Manyoa mwenye akijiita Kangaire binti Makorigo Wankea na mimba msondo wa nguru makea. Watano mmatano wa Kisaga. Wasita kuna mwingine huyo bwana huyo aitwa Bajuma Avale, nafikiri Bashe yuko hapa hawajua, baadhi ya wengine alikuwa kali mdogo hawajua. Wakenda nao kule Kilifi, ilikuwa sherehe kubwa sana. Kisha kumpango wazungu upande ule na mpango wa Afrika upande huu na watu weusi. Matezo ya Jubwe, nafikiri kuna vijana leo kawaambia Jubwe hajui maana yake. Basi lile Jubwe walisimama yule babu Bajuma Avale, badala ya kulishika lile jubwe hivi alijifunga nalo kiuno hasa. Wakapangana hivi, matano wa Kisaga yuko mbele, anawayo dhiraa. Yule mzungu wafanye ukaguzi kuwatagua watu kule mbeupe watupu na huku Mwafrika, na matungulia wale kule mpaka mmaliza, ankuja antungulia huku akimaliza, kisha akamrudia yule babu matano wa Kisaga kipande cha mtu wayo namna hiyo, akamwambia ondoka, toka wewe hapo, utakuwa mwangalizi kama mimi. Akatoka yule bwana. Sasa akainua mkono, halambe yeah. Halambe He, maana yake nini halambe? Hala maana yake twaa, ndio maana yake. Ikiwa nkingozi, nkikauma, nkimijikenda, lakini hala hala maana yake twaa. Twaa twalia mbele hivi, halambe avutie mbele kwake hivi, ili wale kule bavutwa na hawa na wale kule bawavuta hawa, wale wavuta mbele yao na hawa wavuta mbele yao. Ndio maana ya halambe, si ndio? Hiyo ndio maana yake. Hasa harambe maana yake nini? Ngoja tumuulize Muyaka. Muyaka asema harambe kuhara mavya muharo. Muyaka asema ulipoukithirisha ukaujaza ukaango, kwanza ulikutapisha mboga na wali na nyongo, kisha ukakuharisha ukaenda shinda kizingo. Si mwema mganga ungo utumieni kwa vyeo. Kwa hivyo kuhara kuhara nkunyama. Samahani ndugu zangu, pengine maneno mengine matusi, nkunyama vimepesi. Sasa ikiwa wao banshindwa na kuitaja lamu wakaiweka kwenye re, sisi hatushindwi kutaja lamu. Sasa hivi bwana mmoja sababu yangu hapa ananiambia harambe, naomba tutaizungumza hii. Si harambe jamani. Ni halambe, haram, matukano. Mimi nkenda haya majumba yetu, maofisi yetu ya serikali, nikiona inaandikwa harambe, huonekana kwamba naambiwa mimi naenda ukanyembele. Wallahi hii ndio shida tulionayo jamani. Hii ndio shida tulionayo. Tena ajabu hivi sasa mpaka wenye kutafsiri Qur'ani wakivuruga Kiswahili ajabu. Asema hauna neno, haukusikia, haunisikii. Mdude gani huo? Hausemi nami. Mimi ni mmoja Bwana Abdulatifu. Nakwambia wewe Bwana Abdulatifu haunioni. Hamukiwa mwawili nitasemaje? Haumumumu, sijui nitasemaje wewe. Manake ikiwa mpekeo nitakwambia Bwana Abdulatifu haunioni, haja mkiwa mbawili nitawaambiaje? Basi hivi neno kusema hunioni linkuwa ngumu sasa sana mpaka kutiwa na silabi moja, haunioni, haunisikii, haunijui, nakuja hauko. Mdude gani mlango? Wallahi yasikitisha, tena yasikitisha. Tuko katika dhiki kubwa sana sisi. Na hino Mombasa ina tarehe. Na tarehe hii Mombasa bana. Nafikiri mimi hii Mombasa labda ilianza pale mji wa kale. Ndipo Bwana Muyaka usema gongwa nda mwanamkisi mbita mji wa kale, usitupile viasi ukende nda kwa pole, inika chako kikosi maninga vyema sivule mwina wachizambwichile mtambuzo hatambuli. Shikamoo babu, mimi nkanyamaza kimya. Shikamoo babu, mimi nkanyamaza kimya. Akapita. Lakini linamtia wasiwasi, kwa nini ninamnyamazia? Haikutimia kama robo saa hivi akarudi tena pale. Ana akili nzuri, aitwa Winnie. Akaja mpaka pale akanambia, babu, mbona ninakuwa mkono ninyamazia? Nikamuuliza uniamkuaje? Si ninakwambia shikamoo, nkujibuje? Si useme marhaba, hau utakuwa unaniambiaje hata nikujibu hivi? Shikamoo maana yake ni nini? Asema ah, basi ndio tulivyofundisha skuli sisi. Na kweli mimi ninaona kitabu cha primary mpaka darasa la 5, mtoto mdogo kumpa heshima mtu mzima nkumwambia shikamoo. Inshallah. Shikamoo. Nikamwambia basi wajua ninakunyamazia kwa sababu nitukana. Tena basi omba Mungu hivyo ninakunyamazia, lakini ningekwambia huna adabu wewe. Kisha nikaanza kumfasiria. Namwambia hebu angalia hilo guu lako. Una paja, una goti, una tafu, una mundi, una wayo, kuna jito la guu na nguyu. Hapa pakanyagapo makanyagio yaitwa moo. Sasa wewe sema nashikamoo. Alifurahika sana ule mtoto, Allah anambia asante babu. Asante. Je, marhaba nini? Nikamwambia he, mara chache. Kwa sababu hutonishikamoo wewe mpaka upige magoti kana kwamba wanisujudia, na asujudi wewe ni Mungu. Kwa hivyo mara chache tu asujudi wewe ni Mungu.
Wale kule kwetu husema mkuze nawe, wankubali kusujudiwa. Kwa hivyo akupa moyo akwambia na wewe pia Mungu atakukuza uje wangukiwe maguni. Subhanallah.
Jambo la kwanza ni mwalimu.